Hatma ya Adan Duale kama kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa bado imewekwa kwenye ratili licha ya kuponea kubanduliwa kwenye mkutano wa leo wa wabunge wa chama cha Jubilee. Duru zimetuarifu kwamba rais hakutangaza hatma ya Duale huku mwelekeo wake ukitarajiwa karibuni. Na kama anavyotueleza Chemutai Goin, kikao cha leo kimeshuhudiwa kubanduliwa kwa wabunge Benjamin Washiali wa Mumias na mwenzake Cecily Mbarire kama kiranja wa bunge la kitaifa na naibu wake mtawalia.
Wabunge 212 kutoka chama cha Jubilee na vyama vingine vinavyoshirikiana walikongamana katika ikulu ya rais, mkutano ambao azma yake ilikuwa kuwatimua baadhi ya viongozi ambao wameonekana kukaidi amri za chama, wengi wao wakionekana kuegemea upande wa naibu rais William Ruto. Mkutano uliochukua dakika 24, naibu rais William Ruto ambaye uhusiano wake na rais Kenyatta umeonekana kudorora akihudhuria.
Tukiwa katika Ikulu na tukiwa katika mkutano ambaye tumeitwa na kiongozi wa nchi na wa chama, nidhamu ni wa hali wa juu. Na kule katika mkutano wetu na sisi wenyewe, sisi hapana viongozi wa vikundi, sisi ni viongozi wa chama ambaye kinatambuliwa kisheria na kinalipwa fedha na Wakenya. So vikundi ziko lakini hazitambuliwi. Na leo tulikuwa na mkutano mzuri.
Shoka liliwaangukia mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali aliyekuwa kiranja katika bunge la kitaifa na naibu wake Cecily Mbarire ambaye ni mbunge maalum katika bunge hilo. Sasa kiranja mpya akiwa mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe, huku Maoka Maore wa Igembe Kaskazini akiwa naibu wake.
Anybody, including myself, any member in our coalition can fit into my shoes. So what we have done is exactly what we did in 2017 when we made changes. And I want to confirm to you that Honorable Washiali, Honorable Mbarire added a lot of value. Honorable Jim Angwenyi, we are proud of them. But every time a party meets, it makes changes.
Kiongozi wa wengi na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale aliyedhaniwa kuwa atapokonywa wadhifa wake alipata afueni, japo huenda afueni hii ikawa ya muda, huku duru zikiarifu kuwa huenda mambo yakabadilika, kwani huenda chuma chake kikaendelea kuwa moto zaidi.
I am proud at least to say that I was the founder of the office of the majority leader under the new constitution within the reading of Article 108. And I am sure a day will come when I'm going to leave, and both my party and the Kenyan in general will have time to assess my performance.
Duru za waliokuwa kwenye mkutano huu zikituarifu kuwa baadhi ya wabunge sasa wameanza kupiga msasa mswada wa kutokuwa na imani naye utakaowasilishwa bungeni karibuni. Duru zaidi zinaarifu kuwa mabadiliko mengine yanatarajiwa baada ya wiki mbili baada ya bunge kumaliza shughuli ya kupitisha bajeti. Hapa wenyekiti wa kamati za bunge pamoja na manaibu wao na wale ambao wameonekana kupinga baadhi ya maagizo ya serikali watang'atuliwa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.